Wamechoka, unaona, kukula mchuzi na binzani nyingi, lakini sasa hivi wanafika gari vizuri, wanakula vizuri, wanapata posho nzuri, wanaidiwa pesa namna hiyo.
Ataka nini huyo?
Kwa hiyo wanakuwa wanacheza mpira kwa kujiamini, na ndio maana imekuwa ligi yetu imekuwa ngumu sana.
Mzee Hassan kidogo kwa hapo.
Kwa mechi iliyopita dhidi ya Fountain, kwa ile sare, kwa wewe binafsi ulipokeaje? Uliona kama ndo mwendo wa Simba umeisha ama kama nafasi kurejea katika nafasi yake ya kwanza ingekuwa ni ngumu tena?
Huu ni mpira. Ushaelewa? Huu ni mpira. Kama unavyosema, sio kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna sare, vitu kama hivyo. Ni mmoja kati ya mchezo. Mbona jamaa zetu vile vile kama hivi unaona? Basi mambo ya mpira tu.
Mbio za ubingwa unazionaje kwa msimu huu?
Kwa kweli tunategemea kufanya vizuri na kuweza kuwa mabingwa. Haya mategemeo ndio ya wanachama, wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wenyewe. Sasa mengine tunamwachia Mungu, unaona bwana. Lakini nia yetu sisi tuna hamu ya kuwa mabingwa kwa sababu miaka mitatu tumepoteza ubingwa. Unaona bwana. Tuna hamu ya kuwa mabingwa. Sisi inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hili.
Mzee Hassan, Simba imekuwa na mpishano sana na alama na Young Africa kwa msimu huu. Pengine ndio ugumu wa ligi.
Sio ugumu wa ligi. Ligi ina maana ngumu kutokana na timu zote ambazo zinashiriki. Sawa vizuri eh? Kila timu inacheza vizuri. Unaelewa vizuri eh? Hata ukiangalia Prison ni wazuri sana. Hata ukiangalia JKT ni wazuri sana. Naona bwana, huwezi kuwabeza. Sawa vizuri eh? Kwa hiyo timu zote ni ngumu bwana. Mpaka mwisho wa ligi ndio tutajua nani kashuka daraja, nani bingwa.
Lakini kwa mwenendo huu wa Simba Sports unauonaje?
Sisi mategemeo yetu kuchukua ubingwa. Hayo ndio mategemeo ya viongozi, wachezaji na sisi washabiki. Lakini mengine tunamwachia Mungu mwenyewe sasa. Unaona bwana. Na tunamuomba afanye pesa katika hilo. Tushakaa miaka mitatu sasa. Kachukua jamaa yetu. Sasa
Pengine hicho ndio kinaumiza sana kichwa kwa miaka mitatu.
hata sisi tulipochukua miaka minne nao sio naumia vile vile. Ni kawaida tukasema na Yanga ni mambo kawaida.
Kwa ni mambo ya kupishana.
Kama sema na Yanga kama tuna mjomba wake tu.
Mtu?
Tuna mjomba wake.
Kwa ni ndugu hawa.
Kwa hiyo tumbo moja bwana. Sasa kama kwa mfano jana kabla ya mechi ya Yanga na JKT kuna mpumbavu mmoja nimeona klipu yake. Oh, mzee Dalali kamchukua Jemedari Saidi sio mpaka nyumbani kwake, tumefanya kama kwa saa 4 usiku.
Jemedari Saidi.
Hakuna mtu wa Yanga. Unaona? Kayasema sana. Naona bwana. Sasa kwanza wanamvunjia heshima yule kijana Jemedari. Mpira akaucheza katika nchi hii kwa mafanikio makubwa. Ameshakuwa kiongozi Azam. Sasa hivi ndio CEO wa JKT.
JKT ya.
Naona bwana. Na hana matatizo. Sasa sio jambo zuri kumvunjia heshima kijana kama yule. Hata sisi wazee. Kwa mfano sisi tumetoka draw na Singida. Naomba nimwambie mzee Pili kaingilia kati. Hadi na Simba, wao mzee Mpili huyo inawezekana. Sasa lile bwege si limetoka wapi huko, si mambo ya mpira hujui. Na nafikiria naweza nikamshtaki kwa sababu maneno yale ni ana risk maisha ya mtu. Unaona, unajua timu zetu tunazijuana hizi bwana. Kama mzee Dalali alisema mkutano nyumbani kwake na JKT wamekutana kule na kina Kazumali sijui saa 4 za usiku huko masema VX. Sasa kwa hali ya sasa hivi ya dunia sasa, kwa nini usipige picha? Sipige, piga picha.
Ungepiga picha ili ukapata uthibitisho.
Alafu hujasema nyumbani kwangu wapi sasa? Magomeni, Bagamoyo, wapi?
Una nyumba nyingi?
Sema sasa. Aseme wapi sasa, sio ushahidi unavyotakiwa namna hiyo.
Mzee Dalali una nyumba nyingi?
Asina nyumba nyingi, lakini sasa naweza kusema nimemuona sehemu fulani, au sio? Ajali imetokea Morogoro, ajali imetokea uwanja fulani, si ndio? Ndio taarifa zinapokuwa. Sasa anasema tu
Sawa, kuna kijana wa Simba Sports anaitwa Ladack Chasambi. Mechi dhidi ya Fountain Gate kwa bahati mbaya alitokea kujifunga, maneno yakawa mengi sana. Pengine wewe ulishuhudia ile tukio, lakini kijana leo amekuja na amefunga bao. Hii ina maana gani nyie kama
Hakufunga yeye ni sehemu ya kazi yake. Na kishafunga sana Chasambi. Kwani anafunga leo tu? Kishafunga sana. Naona bana. Huwezi kumhukumu mtu kwa kosa, sio yeye kujifunga mwenyewe. Hata referee anafunga.
Refa anafunga?
Ukimpiga pufu ukiingia ndani sinakuwa goli.
Hajawahi kutokea Tanzania lakini.
Itatokea siku moja. Tena sema na Yanga, wewe subiri.
Kwenye mechi ya dabi tarehe 8.
Sio tarehe 8, nasema liko siku tu. Referee
Ikitokea kwa mfano kwenye dabi ya Kariakoo unafikiri nini kinaweza ikatokea?
itokea nini sasa? Naye ndio ukishafunga, ushampiga kwenye kiuno umeingia ndani, sasa unasema.
Refa akajifunga.
Refa kati ndio. Sasa tunafanya.
Mzee Dalali, wewe ni mtu mwenye busara sana kwenye mpira wa Tanzania.
Naam.
Na vijana wengi wanakutazama kama mtu wa mfano hasa kwa klabu ya Simba Sports.
Naam.
Mmeanzisha vitu vingi sana ndani ya Simba na ikiwapo Simba Day.
Kweli. Kweli.
Imekuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia kumekuwa kama hakuna maelewano mazuri na baina yenu na baadhi ya viongozi wengine ambao wamepita Simba Sports wakizungumzia kwenye swala hilo la Simba Day na vitu vingine.
Sijajua, mimi sijasikia hiyo. Nani wewe?
Zinazungumzwa sana hizo.
Mimi sijasikia. Naposikia wewe.
Mimi ndio muasisi wa Simba. Hilo haina ubishi. Na nishalielezea sana hilo, hata uwanja wa Bunju nishalielezea sana. Ndio mimi Ndio.
peke yako.
Kwani mawazo mnaweza mkakaa tu kama nyinyi mliokuwepo waandishi habari hapa. Bwana, kuanzia leo goli mbili. Labda tatokea mtu mmoja bwana.
Anatoa wazo.
Anatoa wazo, wengine wataunga mkono, si ndio?
Kwa hiyo wewe ndio muasisi.
Ndio muasisi.
Lile wazo ni la kwako wewe.
La kwangu mimi ndio.
Wala sio la Mwina Seif Kaduguda wala nani mwingine.
Mimi yeye aliniunga mkono kwenye mkutano. Kwenye kamati ya utendaji aliniunga mkono.
Mwina Seif Kaduguda.
Ambapo kuna wengine walinipinga, kina Mariam Gumbo na walinipinga sana. Lakini yeye akaungana na mimi moja kwa moja. Mimi namuunga mkono mwenyekiti. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Tumekuwa tumuone viwanjani mzungumzio.
Asi, mimi sijui ya. Sasa kumzungumzia Kaduguda kwa ubaya hata siku moja. Ni katibu wangu, nampenda, tunaishi vizuri.
Na mmeongoza mpira kwa level kubwa sana.
Sana. Mara habari yako? Siwezi kumzungumzia vibaya Kaduguda, mimi namkubali sana kama kiongozi wa soka mzuri katika nchi.
Asante sana.